Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni muda sasa kumekuwa hakuna mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaonekana kati ya Hamisa Mobetto, mwanamitindo huyo na mjasiriamali, pamoja na wazazi wenzie ambao wamefanikiwa nao kupata watoto wawili. Namzungumzia Baba Fantasy ambaye anafahamika kama Majay, ambaye ni bosi wa moja ya kituo cha radio pamoja na television Bongo, lakini pia msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa naye kupata mtoto mmoja pia ambaye anaitwa Dylan. Na Hamisa ameonekana kama yuko yeye peke yake na hakuna mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, lakini last time nakumbuka watu walikuwa wanasema kwamba yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, maana ndo alikuwa mwanaume wake wa mwisho kabla ya kuanza vitimbi mbalimbali ambavyo vilitokea na kusababisha sintofahamu kati ya wawili hao. Na kile ambacho kinafanyika sasa hizi kinaonekana kabisa ni kama wanajaribu kurushiana madongo, pamoja na kwamba hawayapeleki moja kwa moja, lakini kila mmoja ameonekana kwamba anarusha dongo kimya kimya kwa mwenzie. Na kama utafahamu ni kwamba baada ya kila mmoja kuamua kuchukua time yake, zilikuja stories za Hamisa alienda kwa mganga na kuwasiliana naye na kutaka kumloga Diamond ili aweze kumuoa, lakini pia zikatoka story kwamba anafanya hivyo ili tu aweze kununuliwa nyumba, lakini pia aweze kuwa ameolewa na kuweza kupendwa na familia ya Diamond. Hivyo ndo ambavyo ilikuwa, na Diamond mwenyewe akasema hafikiri kama ni kitu poa, kama alikuwa anahitaji kuolewa au kununuliwa nyumba, ni bora angezidisha tu mapenzi ya kweli ili aweze kupata nafasi hiyo na si kwenda kwa mganga. Kwa hiyo baada ya hapo ni kama sintofahamu ikapita kati ya wawili hao na wakaonekana kama hawapatani kabisa, na kila mmoja kaamua afanye mambo yake. Diamond mwenyewe akadeclare kwamba yeye yuko single kwa sasa na hayuko kwenye mahusiano na mwanamke yoyote yule, na kama itatokea atakuwepo kwenye mahusiano basi atakuwa wazi kuweza kusema. The same pia na Hamisa Mobetto, yeye hajawahi kuweka wazi kwamba kwa sasa yuko kwenye mahusiano au hayupo kwenye mahusiano, lakini watu wengi wanahisi kwamba Diamond ndo mwanaume wake wa mwisho na baada ya hapo ameamua kufanya mambo yake mengine. Na baada ya hapo pia Hamisa amepata deals nyingi sana za ubalozi, kama ubalozi wa ile kampuni ya nywele, nazungumzia Rasta. Amepata deals nyingi sana ambazo zimemuingizia pesa nyingi sana, lakini pia ikiwemo ile ya kuhost ya mashindano ya Miss Tanzania, pia ni moja ya deals ambazo alipokea kwa mwaka huu 2018. Na hii inaonyesha kabisa kwamba milango imefunguka na amekuwa mmoja kina dada ambaye anahitajika sana kwenye jamii, hasa kwenye masuala mbalimbali ya entertainment. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mafanikio yamekuwa mengi sana na deals zimekuwa nyingi sana anazidi kuzipata. Sasa kupitia kurasa yake ya WhatsApp, nazungumzia namba yake ya WhatsApp, ameweka status leo ambayo inaonyesha moja kwa moja ile ni bango ambalo ameamua kulitupa sehemu, lakini mpaka sasa haijulikana pia ni nani ambaye kapigwa bango hili. Na ambacho ameposti maneno ambayo yanasomeka hivi: ulishawahi kuachana na mtu alafu baada ya hapo mambo yako yanaanza kunyooka kama vile ulikuwa una date na handbrake. Na chini akasindikiza na maneno anasema, yani watu wengine kama chafya wakitoka unasema alhamdulillah. Hivyo ndo ambavyo ameandika Hamisa Mobetto, na ni maneno ambayo watu wameanza kuyatafsiri tofauti. Wengine wanasema kwamba inawezekana hili ni bango ambalo amelitupa baada ya kuamua kuachana na Diamond Platnumz na kuamua kufanya mambo yake, kwamba inawezekana ni kwamba mafanikio anayoyapata sasa hizi anaona kwamba kama angekuwa na Diamond labda asingeyapata, au labda angekuwa na Diamond asingefikia hapo ambapo yuko sasa hizi. Kwa hiyo baadhi ya watu wameanza kuhisi hivyo, na wengine wanasema ni kweli kuna time ambayo amefanya kitu cha msingi cha kuweza kujiongeza na kufanya mambo mengine tofauti na angekuwa ameendelea kubaki kwenye mahusiano hayo, kwa sababu yasingeweza kumfaidisha chochote kile. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao wamecomment baada ya kuona hiyo screenshot ya status ya Hamisa Mobetto ambayo ameweka kupitia kurasa yake ya WhatsApp. Sasa niko na comments nyingi sana za watu ambao wamecomment kuhusu Hamisa Mobetto na posti hiyo. Niko na comment ya Trancy Official amesema, mdada Mswahili sana huyu, anafanya yote haya akitegemea huruma ya wananzengo. Naamini sasa hivi child support na kodi ya pango utahangaikia mwenyewe, sababu mambo yako yamenyooka. Mungu azidi kukubariki. Los Mastori amesema wengi tu wameandika hayo maneno, lakini Hamisa ndo anaonekana kwamba ana shida da.
Tumwache basi huyu dada apumzike. Garden Villas amesema watu wanamtafuta tu Hamisa bwana, mbona sawa tu kuandika hivyo, hamna shida. Lakini Discipline Master amesema unajua, ndo maana kuna watu hawaolewi, yani wanazaa tu. Katika hali ya busara tu naona si vyema kumpiga vijembe mzazi mwenza, hata kama mmeachana, kwa sababu huyo ni sehemu ya maisha yako tayari. Sasa hili huyu mdada Hamisa Mobetto alivyo haeleweki, kutwa nzima vijembe tu. Huyo ni mzazi mwenzako, anatakiwa kumheshimu. Lakini Mahubiri amesema Diamond amemfanya watu wengi wakamjua, she should be grateful, ameride kwa nyota ya Diamond. Lakini Nani Fante amesema anafanya anachojisikia bwana, msimpangie. Lakini Shabitizi amesema tatizo si sasa hivi haongelewi tena, wamempotezea na vinterview vyake vya radio, sasa anatafuta kiki ili aongelewe. Da Dorot amesema daise jamani, mbona kawaida tu, mumwache bwana. Lakini Princess Diana amesema mnaomponda Hamisa wote mna tatizo. Lakini anaitwa Leso Florence amesema dasi zitaki hizi mbichi. Lakini Humphrey Mangara amesema kwani alikuwa ana date na nani huyu mama mwanaume, mbona mwanaume hajawahi kuwekwa hadharani? Lakini anaitwa Mary Ngeleja amesema da, mbona watu wengi wameshaeka hiyo posti jamani, mbona sioni tatizo kabisa. Lakini Tafa 201 amesema da, moyo wa mtu kichaka, how should I know that? Da, sio vizuri bwana, watu waache unafiki. Lakini Vivian Mambo amesema da, wengine wanakuwa na magundo hatari. Zarim Baby amesema hana akili huyu da, hivi anafikiri kama asingekuwa na ukaribu na Mondi nani angemjua? Amejulikana kwa sababu ya Diamond, na hilo dili la Rasta amelipata kozi ya umaarufu ambao bila Diamond asingepata. Always I say, mjinga anabaki kuwa mjinga tu. Sasa hivi haongelewi, ametaka kutafuta kiki tena. Sarah Louise amesema da, anasema ameweka maneno makali sana ambayo siwezi kuyasoma. Harry Craze amesema anajishaua tu huyu, si kwa kuridhika kuachana na Diamond hata mara moja, kuna tatizo hapo katikati. So hizo ni baadhi tu ya comments za watu ambazo zime comments baada ya kuona posti hiyo ya Hamisa Mobetto, ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao ukiachana nao mambo kama yanakunyokea hivi bana, neema kama zinaanza kufunguka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndo jinsi ambavyo raia wameamua kucomment baada ya kuona kwamba Hamisa kwa upande wake anaona saizi mambo yanamuendea freshi baada ya kuachana na baadhi ya watu kwenye maisha yake pia. So dropisha comment yako hapo chini kupitia posti hiyo ya Hamisa Mobetto. Wewe kwa upande wako una comment gani katika hilo? Ni kweli kwamba unafikiri kuna baadhi ya watu ambao ukiachana nao mambo yako yanaanza kukunyokea kama vile ulikuwa una date hand break? Hebu tuambie hapo chini kama hiyo pia ina uhalisia kwenye maisha yako ya kawaida, then tasoma comments yako na kujua kwa upande wako una maoni gani katika hili. Asante kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia akaunti yetu, lakini pia asante kwa wote pia ambao mnazidi kusubscribe. Asante kwa wote pia ambao mnazidi kubonyeza alama ya kengele hapo na kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa ambazo tunakupostia. Lakini pia si vibaya ukiendelea kushare linki zetu ili uweze kuwajuza ndugu jamaa na marafiki waweze kututembelea na kupata story nyingi zaidi ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Mimi niseme asante sana.